إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya khutba zetu, baada ya kuzungumza yanayohusiana na as-sulhu, sulhu tukiunganisha na khutba leo haipatikani isipokuwa kwa sababu kitu kinachoitwa undugu, al-ukhuwa, al-ukhuwatul islamia, kwa misingi yake na nguvu zake hili la al-ukhuwa ndiyo inasimamisha sana misingi ya sulh. Sasa tutagusa al-ukhuwa hasa nini undugu? Sawa, undugu kwa misingi ya Kiislamu ndio khutba yetu ya leo, kwa sababu yote yaungana kwenye suala la watu kusilihiana na watu kusilihishana. Al-ukhuwatu, unavyoona anasema, ni katika misingi yenye nguvu sana ya ujenzi wa umma. Umma haujengeki wala haukujengeka isipokuwa kwa misingi ya undugu. Wanavyoona sema, kupitia kwa al-ukhuwa aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawlat al-Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamisha dola ya Kiislamu kwa misingi ya undugu. Na haya yote wanavyoona wasema, yarji'u dhalika liribati al-aqidati wad-din, yote hurudi kwenye kifungo cha akida na dini. Dola ya Kiislamu iliposimamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa misingi ya undugu, kwa kifungo cha akida na dini. Kisha watuambia umma wa Kiislamu leo mpaka kiyama utukufu wake hautarudi isipokuwa kurudi kwenye misingi aliyoijenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kujengea taifa la Kiislamu. Watarikhu alislamiyu khairu shahidin ala dhalik. Haiwezi umma wa Kiislamu achi kurudi kwenye usawa na taifa la Kiislamu mpaka warudi kwenye misingi aliyoijenga nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haturudi kwenye misingi hiyo, hatufiki popote. Si mumeona mambo yalivyo? Kila tukigusa kitu katika khutba zetu hutukumbusha matokeo kwenye taifa letu, au sio? Ya Uislamu na Waislamu na vijana wa Kiislamu. Mimi nawarudisha kule kule, rudi kwa tarehe, usome mambo yalivyo, Utafuata hatua moja moja kwa misingi ya taaluma ya hali ya juu iliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wa dini hii. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kajenga misingi ya undugu kwa Maka. Maka alijenga misingi ya undugu na dola ya kishirikina kweli kweli, lakini dola ya kishirikina bila watu kushikana watafika wapi? Ukiangalia vitabu vya tarehe kwambia huo ndio ujenzi wa kwanza wa Mtume wa misingi ya undugu huko Maka, alijenga hapo. Kisha akaenda kajenga misingi ya undugu huko Madina, na misingi ya undugu Mtume alipojenga Madina ndio ilileta mfano mpaka leo ummat alislam hawajafika hata robo, na hiyo robo pia ni nyingi kulingamana na Mtume sallama alivyoshikanisha watu Madina na wenye kushikanishwa mifano walioileta. Wewe unataka kuniambia kwamba mpaka mtu amchangulize mwenzake kuliko kuichanguliza yeye mwenyewe, huo undugu huo umejengwa kiasi gani jamaa? Taka tufikirie sisi, tusiende tu kimbirimifu. Yani mpaka mtu mimi mwenyewe si lolote si chochote, wewe ni aula wa kukuchanguliza. Mtu ajinyime kwa sababu, yani ilifikia hadi hiyo misingi ilobuniwa na mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mtu awe na kitu akipendacho juu ya kukipenda kwake, mara atokee mwenzake na yeye akipenda, akitoa mpe amchangulize mwenzake kuliko kujichanguliza yeye mwenyewe. Tutafika wapi misingi hiyo sisi Waislamu wa leo? Maneno na kelele nyingi, kwa sababu hatuna nubdha wala hatuna tarehe wala hatufuati ramani map aliyoitumia Mtume kwa ramani ya mbinguni ili kutufaulishwa katika ulimwengu wetu. Ndipo ukaona watu zii siku hizi, mwasemaje? Zii watu vijana zii kana waliopigwa na mvua kali ya kusi. Rudi kwenye ramani sasa, kama anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusome tarehe, kwa sababu siku zote katika maelezo yetu sisi twasema tarehe ni miangaza ya watu waliopita, hutupa sisi dira kujua mustakbali wetu. Kama hatutapanga mustakbali wetu kwa dira ya tarehe ya waheshimiwa waliopita, hatuinui hatua, na sasa tutabaki kuangaliana. Undugu Mtume aliujenga kinamna hii. Wasemaje wewe mwambie mwenzako tukua shamba hii, tukua nyumba hii, chagua untakaye katika wake zangu wanne hapa, nimpige talaka mmoja amalize eda lake nini? Yani jamani, ifikie hadi hiyo. Leo sisi kishindo ndugu ndugu ndugu, shishi ndugu, sisi ndugu. Ndugu gani? Na hamutaki mafunzo ya Mtume. Tutafika wapi na undugu huo? Na hatuna ramani, hatusomi tarehe, hatutaki kuwaiga wema waloshikanishwa kiundugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ukaambiwa watu walifikia hadi mtu ni mtetezi wa mwenzake kwenye ghaiba yake. Sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume alifikia hadi kushikanisha watu mpaka mtu uko tayari kumtetea mwenzake fi ghaibatihi. Mtu wako, rafiki yako hako matoni mwako, lakini atajwe kwa ubaya, hapana. Unao ushuhuda kwa wasemayo kuhusu fulani? Sina ushuhuda. Nyamaza, kwa sababu mwenyewe hayuko. Mwenyewe kama hayuko, hata ukamsema kwa alilonalo, huitwa pia nkusengenya kwa fikihi aliyoifundisha Mtume. Kama sisi kweli ni wafuasi wa Mtume, kwani hakuulizwa Mtume? Kusengenya ni kumtaja mwenzako kwa asilokuwa nalo. Akaambiwa Mtume, je, kintaja kwa alilonalo? Akaambia pia umesengenya, kwa sababu umemtaja hayuko. Ikiwa hanalo ikiwa Analo, umemsengenya hayuko. Ikiwa hanalo, umemwenezea asilokuwa nalo. Hii ndiyo fikhi aliyotufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kweli tunataka kufuata. Ndipo waheshimiwa nao akamwambia, na wewe pia angalia namna ya kumchegua ndugu. Utamchegua ndugu gani? Rahimallahu alqaila, Mungu amrehemu yule aliyesema, asema hivi: akhuka alladhi yahmika fil ghaibi jahidan wayasturu ma ta'ti min as-su'i wal qubhi wayanshuru ma yurdhika fi nnasi mu'linan wayughdhi wala ya'lu min albirri wan nushi. Ho ndiye ndugu. Ndugu yako ni yule ambaye anakuhami wewe ukiwa ghaib, tena kwa kupigana kufa kupona, na husitiri uyafanyayo katika makosa na uchafu. Subhanallah. Yani hata kama una uchafu unaofanya, una makosa, yeye hukusitiri, lakini hukukutafutia ndia kukurekebisha. Kisha hueneza hukuenezea wewe, hueneza yale ambayo ya kuridhi wewe kwa watu. Ina maana huyasema kwa watu yale ambayo wewe mwenyewe ukiyasikia utaridhika nao. Amesema sawa sawa, nayo itakidi kwa watu, kisha amezea mambo, wala haachi yeye kukupa nasaha wala kukufanyia wema. Twaweza kuchagua ndugu hao sisi? Na tukichagua mkweli tunafanya kama hivi namna tulivyopewa ramani. Sikilizeni wema watukufu wanaotufundisha katika al-ukhuwatul islamia. Kwanza Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akazungumza kwa kumsimulia mtume wake, juu ya neema alizoneemesha. Na moja kati ya neema, kwanza mwafahamu ya kwamba Mungu aweza kumneemesha mtu kisha akamsimulia. Hii ni ruhusa ya Mungu na mtume. Hata mtume alilokufanyia aweza kukusimulia, na tuna riwaya za kukubalika. Lakini mimi na wewe hatuwezi kufanyiana wema kisha tukasimuliana. Ah, yule bwana kama si mimi. Ah, ule wa ile kanzu wa veo ile ni mimi yule. Yule bwana ni kadha kadha. Ah, hapana. Sisi hatusimuliani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ana haki juu ya hilo. Kwa hiyo sasa angalia hapa, anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kuna kipindi wakati mwingine makafiri hutaka suluhu na Waislamu, na tarehe yatuzungumzia, lakini picha ya Qur'ani imetoa vipi kumweka mtume kuwa chonjo wakati adui ataka kuketi na wewe kwa lengo la maslaha. Ni aya ndefu sana, lakini hapa nitaka kutolea mfano tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alimwambia mtume ya kwamba wao wakipindukia wataka amani na wewe, ni haki wewe ukubali kukaa na wao kwenye suala la amani, wao wakitaka. Lakini pana uwezekano kwa kuwa ni adui akapanga njama kikao cha kuonyesha suluhu, kumbe ni mbinu zake, ataka kufanya mpango ionekane suluhu mara kugeuke. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ikiwa lengo wataka kukudanganya wewe, fa inna hasbaka Allahu, atakayekutosha wewe ni Mungu. Kwa nini? Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye Mungu ndiye aliyekuaidi wewe, aliyekupa wewe nguvu na waumini. Sasa angalia hapa masimulio ya Mungu kwa mtume, amwambie wa alafa baina qulubihim, alishikanisha kati ya nyoyo zao. Kisha amwambia mtume, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, lau ungetoa vyote vilivyomo ardhini, ma alafta baina qulubihim, usingeweza kushikanisha kati ya nyoyo zao, walakin Allaha alafa bainahum, lakini Mungu ndiye aloshikanisha nyoyo zao. Ina maana gani Waislamu watukufu hapa? Vyote vilivyomo ardhini vitolewe kuwa nthamani ni gharama lisimamie la watu kushikanishwa kuwa kitu kimoja. Mungu amwambia mtume usingeweza. Ina maana gani? Ina maana la nshikamano thamani yake hailingani na thamani yoyote. Na hamujui nyinyi Waislamu kwamba kitu chochote chenye thamani huthaminiwa.
Ikiwa chochote chenye thamani huthaminiwa, undugu aambiwa Mtume, lau ungetoa vyote vilivyomo ardhini usingeweza kushikanisha, lakini Mungu akaweza. Ndipo Mtume katika maisha yake akaona hili la kuwa la kutoa vyote siwezi kushikanisha, na Mungu ameshikanisha. Jambo la thamani lazima tulichukue kama mtu kuchukua yai lisinshopoke likavundika. Naam, na tarehe ya shuhudia. Ndipo angalia yale matatizo yaliyotokea Madina. Ukifungua sira Ibn Hisham kwenye Ghazwatu Hunain, ghanima nyingi za Mtume kupeleka Maka kwa hikima za hali ya juu kwenye dawa. Watu wa Madina kidogo wakatokwa na maneno, kisa ngwazi tumekielezea. Yalikwenda maneno, yalikwenda kwa maneno mpaka akamfikia Mtume. Maneno yalikuwa akisema nini? Angalia Mtume nayo ametukua vitu vyote, ghanima zote amezipeleka wapi? Amezipeleka Maka kwa watu wao. Hakumuhusisha chochote katika watu wa Madina. Lakini angalia kwa hikma ya juu, Mtume SAW sallam ashafika yale mambo ashapata. Mzee wa Kianswar alipoitwa, Mtume amwambia, wasikia kuna nini, kuna mambo gani mjini? Akamwambia kama yalivyokufikia watu walalamika kwamba umechukua mali umeyapeleka Maka, hukuwahusisha watu wa Madina kwa chochote. Mtume SAW sallam akamwambia, je, na wewe msimamo wako? Ona maneno haya, kwa aina anta fi dhalik, wewe msimamo wako. Lakini angalia, sahabatu Rasulillah alikuwa wanaume. Siku zote nawaambia mwanamume ni yule ambaye kwa lolote, kwa vitendo na kwa maneno, hutaka kusimama msimamo wa sawa tu. Hata kama hivi nitakavyosema mimi mmakosa, ndivyo ninavyoitakidi ni haki nseme, mwenye kunisikia nisikia nirekebishe. Angalia Mtume ambaye, wa aina anta fi dhalik, ikiwa watu wananilaumu mimi nimepeleka mali Maka, sikuwahusisha watu wa Madina, wewe kama mzee wa Kianswari msimamo wako ni upi? Akasema inni mru'un min qaumi, Mtume, na mimi pia ni mtu ambaye mmeunga wa kwetu. Ikiwa wewe umepeleka mali Maka kwa kuwa muhaji ni watoka Maka wewe, nami ni Answari, kwa hivyo mimi mmewaunga wangu. Mtume akamwambia hili ni tatizo, na huu mshikamano thamani yake kama aliyoitaja Mungu, si uwezo wake Mtume, ni uwezo wa Mungu. Wakusanya Answari haraka kwenye uwanja. Wakaja wakakusanywa Ansari haraka haraka, wakakusanywa Answari, wakaja wakajikusanya. Muhajirina gurupu likaja katika watu wa Mtume. Saada akawaata, ingieni kwenye boma. Mara gurupu lengine laja, akazuia, nyinyi musiingie. Kwa hikma ya hali ya juu, mbona lile gurupu la kwanza limeachwa, la pili likazuia? Alifikiria kwamba hapa alokosewa ni Mtume na hawa ni muhajirin. Gurupu la kwanza limeingia, likija na gurupu la pili hisabu itakuwa sawa. Lao atakosewa tena Mtume hapa ni hatari, kutakuwa Ansar na muhajirina kutalia ngumi hapa. Manake muhajirina hawa hawatakubali kabisa kuna Answari wanamtolea Mtume maneno. Akaambia rudini, litakalopitika hapa nyinyi mtaelezewa. Angalia hikma. Mtume akaenda akatoa khutba ya hali ya juu, mpaka masala ya kusimulia pia sisi tukayaelewa hapo ya kuwa ni haki ya Mungu na mtume kusimulia, lakini si haki kwangu na wewe kusimulia kwa lolote ambalo tuweza kulifanya. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsimulia mtume kuwa yeye ndiye aliyeshikanisha, lakini mtume hakuweza hivyo. Tayib. Sasa ndugu zangu katika imani, katika kufunga maneno yetu kwa khutba yetu ya leo, ikiwa undugu mtume aliujenga kisampuli hiyo, wale ambao walitukua jukumu la mitume baada ya kufungwa faili ya mitume. Faili ya mitume ilifungwa kwa mtume wa mwisho ambaye ni nani? Kwa sababu Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Baada ya mtume hakuna mtume. Wangatoka na kujitokeza mitume, maneno tu ndiye tu kutafutia hizo sinte, lakini hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad, au sivyo? Haya, daftari hilo lilipofungwa, Jukumu wanavyoni wasema liliatiwa warathatul anbiya. Man hum warathatul anbiya? Alulama. Sasa ikiwa kuna undugu ulijengwa na Mtume na akawa na hadhari undugu usivundike, kisha akasema wanavyoni ni warithi wa Mtume, wa wenye kutukua jukumu la kushikanisha watu nkina nani? Si ni hao wanavyoni? Sasa al-ukhuwatul ulamai rabbaniyin. Sasa mifano nitaitaka, sitaki mifano akuipigia sisi maduati ama wanavyoni tulonao wote bila kubagua wote. Sitaki kupiga mifano, ni kupiga mifano ya waliopita. Sisi tuangalie dira, ndivyo tulivyo au sivyo? Kama ndivyo fabiha, kama sivyo ntufanyeje ili na sisi tupate barabara zitakiwazo na kusiwe siwe na kusipatikane pingamizi nyingi katika njia za dawa zetu. Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, sikiliza, asema hivi: hutokea katika tangamano mara mukajadiliana na mtu, bali hutokea katika tangamano mara mukakosana na mtu, au si? Hili la kukosana pengine nyinyi uliona jambo moja nkishindo. Hii toka Mungu auumbe ulimwengu, toka Mungu akuumba ulimwengu, kitu kinachoitwa kukosana kiliangazia kabisa. Na tunapata hapo katika watoto wawili wa Adamu alfajiri, tofauti iliyotoka ile tena kwenye masala ya kuoa tu, ikawa sababu mmoja kupoteza maisha, ile ni tofauti. Sasa itaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Dira ni kwa kuwa tukitafautiana, tukiwa twataka kufarikana, matoko ni yapi? Barabara za kushikwa nzipi? Hapa tu ndipo ambapo twafeli, ndio ikawa michuki, hatusikizani. Wamuhisi mwenzako tu uso tu, huu nchuki, akuangalia hapo kuangalia kichuki, au nikimwangalia mtu sema huu unaangalia mimi kichuki nini? Hamna dira. Sasa sikilize Umar ibn Faruq asemaje? Asema ma hajajtu ahdan illa watamannaitu an yakuna alhaqu ala lisani. Tumewapata hao jamaa. Mimi sikuhujiana na kujadiliana na yoyote isipokuwa ninapojadiliana na mtu kurudishiana maneno, huwa matamanio yangu ni haki iwe kwa ulimini mwake. Mashallah, walielimika hawa kutoka madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa kweli walimpenda Mtume kihakika. Angalia, mimi sikuhujiana na yote isipokuwa katika kujadiliana naye huwa mimi natamani haki iwe kwa ulimini mwake. Kule twavutana kimaneno, lakini anenavo iwe nkunena kihaki. Nini? Ni lile vumbi la undugu aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najadiliana nawe, twarudishiana maneno, matamanio yangu mimi nitaka haki iwe kwa ulimini mwako. Walifika mbali. Imamu Shafi rahimahullah asema, Yunus Sadafi azungumza kumuhusu Imamu Shafi asema, ma raaitu aqala min ash-Shafi'i. Sikia maneno, sijamuona mwenye akili zaidi kuliko Imamu Shafi. Yunus Sadafi asema sijamuona mwenye akili zaidi kuliko Imamu Shafi. Ehe, akaulizwa kwa vipi, kivipi? Asema nadhartuhu yauman fil masala, nilimjadili siku moja katika masala. Sikia sana, nilimjadili siku moja katika masala. Ondosha watu mara moja, nani Suleiman. Nadhartuhu yauman fil masala, nilimjadili Imamu Shafi siku. Hapana mchezo, khutba ikiendelea inaendelea tu, mimi ndiye nazungumza, sio? Mtaona pengine ni ukali ukali, hakuna mchezo hapa kabisa. Ma raaitu aqala min ash-Shafi'i, sijamuona mwenye akili zaidi kuliko Imamu Shafi. Sikilizeni sana maneno ya Yunus as-Sadafi. Ehe, ana akili gani? Asema nadhartuhu yawman fil masala, nilimjadili Imamu Shafi siku moja katika masala. Thumma iftaraqna, kisha tukafarikana, kila mmoja akaenda zake, na tumejadiliana kikweli kweli. Walaqiyani, mara siku ya pili akakutana na mimi Imamu Shafi. Yunus asema Jana tulivutana kweli, kila mmoja akashika ndia yake enda zake. Mara kaja akakutana na mimi, fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu. Aliponishika mkono wangu, thumma qala, kisha akasema, ya Aba Musa, ewe Aba Musa, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fil masala, halilingani hivi sisi kuwa ndugu tu hata kama hatukuafikiana katika masala. Hatukuafikiana katika masala, basi halifai kubaki hili la undugu. Sikiliza hapa, nitafafanua zaidi. Akashika mkono ambao mimi na wewe leo tukikhtalifiana tu kwenye masala kidogo, hakusalimia huipokei salamu wangu, manake wewe sahaba, manake ni nchwa dini nno, yani hukubakisha. Sitaki kumsalimia Sheikh Bahero mimi, sitaki salamu yake mimi. Nini? Kwa kuwa jana wewe ulisema ni hivi, mimi nikasema hapana, mimi naona ni hivi. Ho muono wako na mimi nina muono wangu, ni tuzungumze tu kwenye miono miwili. Kesho le itatoka ndia kati ya miono miwili, ni upi ambao ndio sawa, ndio dini yetu, au sivyo? Lakini hatunisalimi, sitaki salamu yake mimi. Nani yule? Sitaki salamu yake yule hizbi, yule hizbi yule Bilal hizbi yule, si nani bid'i nini. Sikiza kina Imam Shafi alayhi kadhalik, watukufu walimu hao ambao wanajitahidi kutaka kumlenga mtume. Huyo akajadiliana na mtu jana kwa harara, kisha siku ya pili akaenda akashikana mikono, ati leo hatusalimiwi kwa kuwa watu wataka bendera ya Kiislamu, mimi nilisema musiipandishe. Haya sasa ndawaambia ipandisheni, mpache hizo salamu zenu ambazo ni dhahabu. Mujere. Tumesikia maneno ya Imamu Shafi, hakuna mchezo, chwafa kesho kutwa. Kwa tuambiane ile ambao ni uwazi. Ukinitukia haya, ukinipenda haya, shauri yako. Kuna kusalimika kifua cha Abdullah ibn Abbas. Sikizeni maneno. Abdullah ibn Abbas ni yule ambaye kasadifu dua ya Mtume, ndivyo sivyo wasome? Si aliombewa na Mtume, Allahumma faqihu fi din wa allimhu tawil, ewe Mungu mpe fikihi ya dini, kwa maana mpe ufahamu katika dini, mfundishe mwana huu tafsiri. Na Abdullah ibn Abbas ni a'lamu nnasi bitafsir kutoka wakati huo ajulikana kivitabu Abdullah bin Abbas namna alivyokuwa hodari wa tafsiri ya Quran, kasadifu dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiza usafi wa kifua chake ambao sisi nyoyo zetu makaa, udhahiri wetu tu tuweza kuonekana kwamba kwa watu kimoja, lakini ndani ya nyoyo kila mmoja wachafu kweli kweli. Sisi Waislamu wa chuki nyingi. Haya, msikilizeni Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas, kulikuwa na mtu mmoja akamtukana, shatamahu rajul, mwanamume mmoja alikosa la kufanya akantukana Abdullah bin Abbas, au sivyo? Na watu zambulio tunao, kuna watu hawana raha mpaka wakimwona nchu fulani kulingamana na zile chuki zao, mpaka watafute mbinu, watafute mbinu, watafute mbinu mpaka wantukana. Tunao. Sasa huyu akantukana Abdullah ibn Abbas. Ehe, Abdullah ibn Abbas kanjibu vipi? Akamwambia hivi, atashtumuni wa fiya thalathu khisali, wanitukana mimi na mimi nina sifa tatu. Pengine utasema ya kwamba mbona sema na mimi nina sifa tatu, hoko sikujisifu? Haa, wazee wa masifa nkina sisi si hawa walopata baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masifa nkina sisi, mpaka Qur'ani ikasema ya kwamba wako katika watu kwa kupenda kusifiwa, ni kana Qur'ani iliyosema wayuriduna an yuhmadu bima lam yafalu, hupenda kusifiwa hata kwa wasioyafanya. Jambo si lako hukulifanya, lakini wataka sifa wewe ukijiona mimi. Kwa nini? Katika uaminifu hata wa usomi kuna kitu kinaitwa Azul hadithi ila qailihi katika mustalah, au sio? Azul hadithi ila qailihi ni kutegemeza maneno kwa alosema. Japokuwa wewe katika kusema wasikilizaji wataona haya mambo mageni mapya tumeyapata kwa Bahero, lakini mimi hapa ni wa kusema kwamba haya ninayowaambieni nimeyatoa pahala kadhaa, alosema kadhaa, mtegemezee mwenyewe. Huu ndio uaminifu katika kunena, na utapata ufundi katika kunena. Kwenye kunena siku zote lazima kunena hutegemei maneno yako tu, washindikiza kwa ngome za maneno watu wengine, ndio maneno yako yakawa na nguvu. Lakini jambo si lako, kibari mbele ya watu kwamba kuwa mkavu, kwamba kuwa wewe, si uaminifu. Toi. Sasa hapa usiseme kwamba mbona hapa alijisifa. Alimwambia ikiwa mimi sifa hizi ninazo nafanya hivi, nikana kukulingania na wewe unatakiwa ufanye hivi. Asha nitukana, akaambiwa nitukana na mimi nina sifa tatu. Vipi? Inni, sikiliza Abdullah ibn Abbas, inni la ati ala ayatin, sijili aya yoyote, kwa maana sisomi aya yoyote ama kufungua aya yoyote katika Qur'ani, illa tamannaitu, isipokuwa wakati ninapoifungua ile aya naisoma pia natamani anna jamia nnasi ya'lamuna minha ma alam. Mashallah, huwa matamanio yangu nataka ile aya niliyoifungua ninayoielewa watu wote wawe wanaielewa kama ninavyoielewa. Tumefikia hapo sisi? Sisi tukiwa kuna kitabu kizuri cha kunisahilishia mimi elimu, kaulizwa na mwanafunzi wangu kuna kitabu huitwa kadhaa, tampoteza mahisabu kabisa sikione kile kitabu, kwa sababu akikiona naye atakisoma atakuwa kama nilivyo ama zaidi kuliko nilivyo. Uhasidi tu ndio tulionao, si kwa mashehe, si kwa wanavyoni, si kwa mawalii, si kwa mamwenye, si kwa nani, uhasidi tu. Tutasonga wapi? Kisha mkiambiwa Bahero ni mkali, Bahero mfidhuli, shauri yako. Angalia maneno haya. Mimi kisoma aya huwa natamani watu wote ile aya waifahamu. Huwa humwambia mtu ambaye amenitukana, akamwambia hili ndilo la kwanza ndilo la leo, kisha wewe wanitukana. La pili, wala sami'tu biqadhin adili. La pili, Abdullah bin Abbas amwambia yule alonitukana, sikumsikia jaji yoyote mwadilifu, kadhi yoyote akafanya uadilifu katika hukumu, illa farihtu, isipokuwa mimi hufurahi, wa da'autu lahu, kisha humwombea na Mungu, walaysa li indahu qadhiya, na mimi kwake sina kesi yoyote. Lakini mmesikia tu kadhi amesimamia kesi fulani, amehukumu kwa uadilifu, basi mimi hufurahi kamuombea Mungu na mimi sina kesi yoyote. Hili ni la pili ninalo, kisha wewe hunitukana. Wala sami'tu bilghaithi, la tatu, fi baladin, sijawahi kusikia mvua yoyote ilonyesha kwenye kijiji chochote, illa hamidtullah, isipokuwa mimi nilipo humuhimidi Mungu. Mvua imenyesha sehemu nyingine, mimi humuhimidi Mungu. Wafarihtu, kisha kafurahi kwa kuwa rehema kule kumeshukia watu fulani, neema ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha pahala fulani, mbaraka zile Mungu amezishusha pahala fulani, sio mimi kufurahi na kuomba mbaraka ziwe humiminikia kwangu. Tena ni kweli mvua ya kutoka mbinguni ni baraka. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama, lau kama watu wa kijiji wangelimuamini Mungu kikweli kweli na wakancha Mungu kikweli kweli, faida ingepatikana kwenye ucha Mungu wao, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungeliwafungulia wao baraka za kutoka mbinguni. Sasa angalia huyu Abdullah bin Abbas afurahi na mvua imenyesha pahala ambapo sipo alipo. Kisha akasema walaysa li naqatun wala shata, sina ngamia wala sina mbuzi mimi, lakini hufurahikia mvua imenyesha pahala fulani. Haya ndio mambo matatu ndio nao leo. Mimi nina mambo matatu hayo, wewe hukosa la kufanya, baada ya kuniombea Mungu hunichukana. Watu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kukufanyia wema nlipe wema.
Ikiwa huna wema wa kumlipa basi fanyeje? Fanyeje? Si umuombe Mungu? Basi wema wa kulipa huna, hata kumwambia mtu barakallahu fika pia huna. Hii ni message ifike kwangu na ifike kwa watu wote, bali ifike zaidi kwa vijana chipukizi wanaosomeshwa. Elewa ya kwamba waheshimiwa wasema ya kwamba alonifundisha harufu moja, wema wangu niko tayari kuwa mchumwa wake. Ni mfano tu hapigwa, si kwa kuwa mashehe watakawachumwa. Huu ni mfano apiga ya kwamba sina cha kulipa ikiwa mtu amenitemza. Leo umetemzwa mpaka umehitimu, alokutemza kwako si lolote si chochote. Mutaangamia nyinyi vijana na hamujielewi, mutaangamia na hamujielewi. Siogopi kuambia hivyo. Hauwezi shekhe wako mpaka amekuwa kizere akakufanya wewe uwe mtu, pengine yeye hata asipate chance ya kwenda kuzidisha masomo kule, akakufanyia wewe barabara kwenda kukuzidisha masomo. Ati ukija hapa shekhe wako si lolote si chochote, yule ni hivi, yule ni hivi. Haya, twendeni, ulimwengu ni huu, tuangalie mutafika wapi. Fuateni ramani ya wema waliotutangulia, tutafika tutakapo. Hatutaki ramani, hatufiki popote, na hatimaye itakuwa nkukumbushana, rafiki yangu ni vipi, ulikuwaje, ukoje hivi sasa? Na hata sasa wewe ukija kuniambia Sheikh Bahero, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, si kwamba sikuitikii, takuitikia, lakini pia takuuliza, ehe, mbona salamu hii salamu nzuri hia, hukukoma kwenye asalamu alaikum tu peke yake? Hii ni ile fahayu bi ahsana minha, au si? Hii ni nzuri zaidi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imekuwaje baada ya kukuitikia? Nshati uniambie, kwa sababu mpache elimu, kwa sababu pengine kilikuwa kwangu kuna kiwingu cha unafiki, mimi ni mnafiki, kikutolea salamu unipokei salamu, mbona leo umenitolea wewe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Takwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unafiki umeupiga sasa. Tucheni Mungu, tuacheni mchezo hapa. Tumeelewana? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kabla ya swala kuunganisha kidogo maneno mawili tu ni hivi. Tunashukuru Mungu kwa kuwa watu wanarudi, alhamdulillah. Na uungwana siku zote ni kuona kosa ukaliacha kosa ukashika ambalo si kosa. Lakini ikiwa nkosa ulifanya bado waendelea tu na kosa, ni itikadi unazo bado unazo, hujaamua kutaka kujirekebisha. Sasa mimi nawaambia hivi, tuko katika miezi Rajab karibu inatu, Ramadhani tayari, inshallah taka tubadilishe badilishe mambo ya mimbar sasa, tuangalie angalie miezi mitukufu hii ambayo imetukabili. Lakini naomba ushike kitu hii. Hii sana si kwa wazee. Mzee pengine ni mmoja mmoja tu. Hii sana kwa vijana. Mimi siharibu msimamo wangu, ni vile vile. Ikiwa waja Ijumaa ya msikiti huu Rahma, maadamu mpaka sasa nguvu nazo za kuhutubu, Na ukija kuketi bado kwenye moyo wako ya kwamba ngaketi na nsikiza huu ni mnafiki, kwenda zako. Umekuja kunsikiza nani? Au sivyo? Potelea mbali, nenda zako, usije kunisikiza. Usije kunisikiza. Vipi utaketi nketo wa marufate na kwa umakinifu na wansikiliza mtu ambaye ni nani? Au vipi? Usije kunisikiza, mimi sitaki kusikizwa na wewe. Mtashtuka, huu naye katika mimi sitaki kusikizwa. Mimi ni mnafiki. Wanisikizia nini? Lakini ikiwa umeuchakasa moyo wako kwamba hapana, nilikosea, nilikuwa ni hamasa tu za bangi na bangi za Kisumu na mikingili ile ya Gariseni. Manake kuna jamaa zetu wakikosa bangi huagiza mikingili. Sijui nyinyi mwaitaje. Ni ule mti ambao majani yake ni mjukuu bangi. Sasa amekosa bangi huziagiza hizo. Kwa hivyo mbangi tu zilizowasuru. Sasa ikiwa bado moshi wa bangi unao, usije kunisikiza. Ngoja apande mwingine usikilize. Au si? Kwa sababu hatuelewani. Kuelewana ni hujaamini kwamba huyu hata anganena potelea mbali. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aqimis salah.